Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV, nyuma ya kamera kwa mwenzangu Stanley, na hapa niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. J&R Mtita Unisex Saloon natupa udhamini mkubwa sana, na karibu sana katika saluni hizi kwa ajili kupata huduma bora, huduma ya kunyoa, lakini pia huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanafanya scrub, pedicure, manicure na huduma nyingi sana ambazo utazifurahia siku ya leo. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, au unaweza kufika tawi la Temeke Sudani kona kwenda Tandika, au Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni, Mtoni kwa Azizi Ali, na pia wanapatikana tawi jipya limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram kwa ajili ujionee huduma zinavyotolewa, wateja wakipendeza kupitia @officialjrmtita_unisex, na kule Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Mzee wa data, ushindi wa Simba goli 3-0. Hii inaleta taswira gani ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwa swali lako kama nimelielewa vizuri, taswira gani kwa Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika au michuano ya CAF? Kama hivyo ndivyo, basi kuna jibu moja tu kwamba Simba wanaendelea kujitanabahisha, kujitambulisha kwa umma kwamba wao ni miongoni mwa klabu kubwa kubwa barani Afrika, kwamba inapofika michuano ya CAF, hasa kwenye hatua hizi za awali, raundi ya kwanza ya awali, raundi ya pili ya awali, makundi, Simba katika miaka ya karibuni imekuwa ni jambo la kawaida sana kwao. Wanakumbana na wapinzani tofauti tofauti, hata wakiwa na ushindani kiasi gani, mwisho wa siku wao huwa na matokeo ya jumla ya kuwavusha kwenda hatua ya makundi. Ukiondoa msimu mmoja tu 2019 2020 Simba walikwama kwa UD Songo ya kina Jose Luis Miquissone kama unakumbuka vizuri, lakini misimu mingine yote kuanzia 2018 19 break ya kwanza ya Simba kwenye michuano ya CAF huwa ni robo fainali, na msimu uliopita walikwenda mbali zaidi mpaka fainali pale walipocheza dhidi ya RS Berkane ya Morocco. Kule Morocco wakafungwa 2-2, alafu mechi ya nyumbani New Amaan Complex visiwani Zanzibar wakatoka 1-1, ubingwa wakaukosa, wakatoa RS Berkane kwa ushindi wa jumla wa 3-1. Sasa ushindi huu wa mabao 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs, picha inayojijenga ni juu ya kuendeleza dhamira ya kuendeleza ubabe wa Simba kwenye hatua hizi za michuano ya CAF, kwamba sasa baada ya kushinda 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs kwa Mkapa jijini Dar es Salaam hiyo tarehe 26, mashabiki wao wa Tanzania wanaowaunga mkono kiuzalendo zaidi kwa manufaa ya mpira wa miguu nchini ni kujitokeza kwa wingi kwenda kuwaunga mkono, kwa sababu tayari wamewahakikishia kwamba wameshakula ng'ombe mzima, wamebakisha mkia tu ili waingie hatua ya makundi. Nasema hivyo kwa sababu kwenye taratibu za CAF michuano yake kwenye hatua za mtoano bao la ugenini lina nguvu. Simba wameshinda 3-0 ugenini. Maana yake kwa Mkapa watatakiwa ushindi wowote watasonga mbele kwenye hatua ya makundi. Sare yoyote Simba watakwenda hatua ya makundi. Kipigo chochote kisichohusisha tofauti ya mabao inayofika 3, Simba watakwenda hatua ya makundi. Yaani kwa mfano Simba wakifungwa 1-0 bado watakwenda hatua ya makundi, wakifungwa 2-0 watakwenda hatua ya makundi, wakifungwa 3-1 watakwenda hatua ya makundi, wakifungwa 4-2 wanakwenda hatua ya makundi. Yaani vipigo visivyohusisha tofauti ya mabao, margin isiyovuka mabao mawili, Simba uhakika wanakwenda hatua ya makundi. Na yote ni ishara kwamba wao, narudia tena pale pale, kwamba ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Tulipoingia msimu wa 2025-26 michuano ya CAF ilipoanza kwa mechi kuchezwa, tukadrop msimu wa 2021 kama msimu mmojawapo kuhesabu misimu mitano kwa vigezo vya CAF, kwamba timu ikifika hatua ya makundi michuano yake ya klabu, ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, inapata pointi ambazo mjumuisho wake ndo unaifanya iwe katika orodha ya viwango vya ubora inashika nafasi ya ngapi. Sasa tunaanza kuhesabu msimu wa 2021-22 mpaka msimu huu. Msimu huu 25-26 hakuna klabu imeshaingia hatua ya makundi, kwa hiyo klabu zote Afrika zina pointi 0. Lakini pointi za misimu mingine sasa 24-25, 23-24, 22-23, 21-22 ndizo tunazihesabu, lakini timu zitakapoingia makundi zitapata point na kuendelea zaidi mpaka mwisho wa msimu ambapo viwango vyake matumizi yake huwa ni 26-27. Kwa msimu huu tunatumia viwango vya kuanzia 20-21 mpaka 24-25 ambavyo ndio mpangilio wa ratiba za CAF unaangalia, kwa sababu vile vya sasa mwisho wa msimu vitaenda kutumika 26-27. Sasa kwa hapa tulipo, ukiangalia klabu nyingine miongoni mwa klabu bora barani Afrika 10, matokeo yake nyingi zimepata matokeo mazuri, ama kwa kushinda ugenini au kwa kutoa sare. Kama ni kipigo nyingi ni kwa margin ndogo, kwa tofauti ndogo ya mabao ambayo huwafanya wawe na nafasi ya kufanya vizuri katika mechi ya marudiano wanapocheza kwao na hatimaye kwenda kusonga mbele kwa hatua ya makundi. Simba ni wazoefu wa mechi za namna hii, ndio maana ukifuatilia ishawahi kwenda pale Eswatini ikawapiga Mbabane goli 4-0, alafu kwa Mkapa ikawafunga tena, yani ilipiga mabao 4 mara ya mwisho. Lakini safari hii imeenda kuwafunga Nsingizini 3-0. Lakini ishafuzu hatua ya makundi kwenye safari yake kwa kunufaika na kanuni za CAF za bao la ugenini dhidi ya Power Dynamos. Kama unakumbuka kuna msimu walienda wakatoa 2-2 kule Zambia dhidi ya kina Joshua Budo Mutale, kina Andy Bobo Boyeli wakati wakiwa Power Dynamos. Halafu Dar es Salaam uwanja wa Chamazi Complex sare ya 1-1 ikawavusha Simba, sababu wanacheza kikubwa kama wakubwa wengine, kwamba panapobidi unahitaji tu kwenda katika hatua inayofuata. Hata msimu huu hii raundi wamefuzu baada ya kushinda 1-0 ugenini, alafu kwa Mkapa wakatoa 1-1 dhidi ya Gaborone United wakafuzu katika raundi ya pili. Ushindi wa 3-0 unafanya Simba watangulize mguu katika hatua ya makundi, uthibitisho kwamba wao ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, kwamba wakiendeleza nidhamu walioonyesha wakati wanashinda 3-0 dhidi ya Nsingizini, ikiwamo mchezaji kwa mfano Elie Mpanzu Kibisawala dakika 90 yupo uwanjani, kocha ambaye ni meneja Dimitar Pantev, maelekezo yake ni kwamba hakikisha anayecheza naye beki mbili wa Nsingizini Hotspur, huyu nazungumzia Nkosi Ngipile Shongwe, asiende kuleta madhara kwa sababu ni beki mbili ambaye huwa dhuru wapinzani akipanda na kuwa kama kiungo ushambuliaji. Ndiye aliyefunga bao pekee lililowafanya hawa Nsingizini wapate ushindi wa 1-0 dhidi ya Simba Bora. Matokeo 1-1 akawafanya kwenye mikojo ya penalty wakafuzu 4-2. Mpanzu kama ushahidi wa namna ya kucheza kwa nidhamu, alicheza kwa kiasi kikubwa akihakikisha Nkosi Ngipile asiweze kupata nafasi kwenda kuidhuru Simba, muda mwingi akihangaika na Mpanzu katika eneo lake, ikiwa ni ushahidi mmojawapo ya jinsi ya kucheza kwa nidhamu. Simba ikashinda 3-0. Wakiendeleza hayo kwa Mkapa, maana yake wanaweza kuendeleza ukubwa wao kwa kufuzu tena kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa lengo la kwenda mbali zaidi, robo fainali, nusu fainali, ikibidi kutoa ubingwa, kwa sababu katika misimu yote niliyokuambia Babu Ali, kuanzia 2018 19 Simba kwenye michuano ya CAF, ukiondoa 2019 2020, break ya kwanza huwa ni robo fainali. Na kwenye hatua hizi wakubwa wengine wamefanyaje? Ukiangalia ndipo utaelewa ninachomaanisha. Al Ahly ya Misri ndio klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika baada ya points katika msimu mpya kuonyesha wao wana pointi 51. Hapo kabla walikuwa na pointi 78. Baadhi ya watazamaji wako najua wanachanganywa sana, wanakwenda kuangalia viwango vya ubora vya ambavyo vinaonyesha CAF inavitumia kwa sasa ni vile vya kuanzia 20 21 mpaka 25 mpaka 24 25. CAF huonyesha vile kwa sababu ndivyo vinavyotumika katika ratiba zake kwa msimu uliopo. Lakini ukitaka viwango vya sasa latest 20 21 una drop, unabaki na 21 22 mpaka msimu huu ambapo sasa Al Ahly hawana pointi 78 bali wana pointi 51, ndio namba 1. Al Ahly wamefanyaje walipokwenda kucheza ugenini? Kama ilivyokuwa wakubwa wengine mara zote timu za kaskazini walikwenda kucheza dhidi ya Aigle Noir ya Burundi. Walicheza kwa nidhamu sana, ingawa wao ni klabu namba 1. Aigle Noir haimo katika orodha ya viwango vya ubora kwa sababu haijawahi kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho kwa misimu mitano kwa taratibu za CAF. Wakaiheshimu, wakaifunga goli 1 kama ilivyo kawaida yao. Ukiwa ugenini mtoano, ukipata 1-0 sawa, ukipata nyingi akijichanganya mpinzani sawa, lakini ukifungwa kwa tofauti ya mabao maji isiyokuwa kubwa wala ubao moja sawa, ukitoa sare yoyote kwao sawa. Al Ahly wakashinda 1-0, wanajua shughuli wanaenda kuimaliza Misri. Timu namba 2 kwa ubora tunazungumzia Mamelodi Sundowns. Hawa sasa ni exceptional. Mara zote tukizungumza juu ya klabu zinazopata mafanikio kwenye michuano ya CAF, huwa hazichezi soka sambusa, soka biriani, zinacheza soka la malengo, soka la kumiliki mechi. Mpinzani wakati mwingine anaachwa na mpira, wao wapate matokeo ili wasonge mbele. Lakini Mamelodi wao wafungwe, washinde, watoe sare, huwa wanamiliki mpira muda wote, wanauwasha moto. Sasa Mamelodi walienda kucheza dhidi ya mabingwa wa Nigeria kwa msimu uliomalizika, Remo, wakashinda mabao 5-1. Kwa hiyo nao ni kama wametanguliza mguu katika hatua ya makundi, kwa sababu mechi ya marudiano kule Afrika Kusini jijini Pretoria, sidhani kama Remo ana uwezo wa kupindua meza kutoka kuwa nyuma kwa mabao 5-1 ili wao wakashinde kule nchini Afrika Kusini kwa mabao mengi waitoe Mamelodi. Mamelodi ametanguliza mguu kwa lugha nyingine, lakini tunaheshimu tu mpira kwamba sio 100%, lakini zaidi ya 90% ni kama wameshatanguliza mguu kwenye hatua ya makundi. Klabu namba 3 kwa ubora Esperance de Tunis, nao walidhihirisha ukubwa wao wakiwa ugenini, walikwenda kucheza dhidi ya Rahimo ya Burkina Faso.
Dakika 90 Babu Ali Rahimu wanaopiga mwingi mno, pasi za kwenda mbele, umiliki wa mpira ni wao, wanafika mara nyingi. Esperance de Tunis walikuwa wamepaki basi katika muda mwingi wa mchezo, wakishambulia kwa counter, wakicheza kimahesabu zaidi, wakashinda bao 1-0. Rahimu wamemiliki sana mpira, wamepiga soka sambusa, soka biriani. Mwisho wa mchezo Esperance wameshinda 1-0. Waliheshimu sana Rahimu ambayo haimo katika orodha ya klabu 10 bora, klabu 20 bora, haimo kwa ubora barani Afrika, lakini wao ndio waliotawala zaidi mpira wakafungwa 1-0. Wanajua wakienda kule Tunisia watamaliza shughuli. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nao ni kama wametanguliza mguu kwenda katika hatua ya makundi, ingawa lazima tuheshimu mpira wa miguu. Namba 4 kwa ubora na namba 5 ni RS Berkane. Hawa Esperance, hawa Mamelodi wana pointi 43, ni namba 2 nyuma ya Al Ahly. Esperance nilotaka kuitaja wana pointi 38. Kumbuka Al Ahly pointi 51. Timu namba 4 kwa ubora ni RS Berkane wana pointi 37. Namba 5 ni Pyramids ina pointi 33. Pyramids, RS Berkane hazijacheza mechi zao kwa sababu walikuwa na kazi maalum. Wana ratiba ya kipekee ya CAF kwa sababu walikwenda kucheza kuwania taji la CAF Super Cup ambalo huhusisha bingwa ligi ya mabingwa anacheza na bingwa kombe la shirikisho. Pyramids ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. RS Berkane ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Walipocheza Pyramids wakashinda 1-0 wakatoa taji ili la CAF Super Cup kwa bao la Mayele. Kwa sababu hiyo wao mechi zao kucheza. Timu inayofuatia ni Simba. Simba ya Tanzania ndio hii unahitaji. Ina pointi 33 kama Pyramids, lakini Pyramids iko juu nafasi ya 5 kwa sababu Pyramids matokeo hivi karibuni wamepata pointi nyingi kwenye michuano ya CAF kuliko Simba. Pyramids walipotoa ubingwa ligi ya mabingwa walipata pointi 6. Ukizidisha mara 4 kwa msimu 24-25 ni pointi 24. Simba kufika fainali kombe la shirikisho walipata pointi 4. 4 mara 4 kwa msimu 2024-25 ni pointi 16. Kwa hiyo Pyramids walipata pointi nyingi kuliko Simba, ndio maana wako juu, ingawa wote wana pointi 33 kila moja. Ni utaratibu wa CAF, timu zikilingana alama, yule aliyekusanya pointi nyingi hivi karibuni ndo anakuwa juu ya mwenzake. Simba na Pyramids zote zina pointi 33 kila moja, lakini Pyramids kwa sababu nilizozieleza ndio maana ya 5, Simba ya 6. Ndipo Simba wakaenda kucheza kikubwa dhidi ya Nsingizini Hotspur wakashinda 3-0. Ni kama wameshatanguliza mguu kwenda hatua ya makundi, ingawa tunaheshimu mpira wa miguu kama nilivyotoka kueleza. Timu inayofuatia ni Zamalek. Zamalek haishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Zamalek ina pointi 29. Yenyewe inashiriki kombe la shirikisho ikiwania kufuzu hatua ya makundi. Ilicheza dhidi ya Dekadaha ya Somalia ugenini ikashinda 6-0. Inayofuatia ni USM Alger. USM Alger inashiriki kombe la shirikisho, yenyewe ni klabu namba 8 kwa ubora, ina pointi 27. USM Alger walikwenda kucheza dhidi ya Afadi Plateau ya Ivory Coast ikafungwa 1-0. Matarajio ni kwamba wanapokwenda kurudiana kule Algeria, tofauti ya bao moja haiwezi kuisumbua, ingawa mpira wa miguu tunauheshimu. Watatakiwa kushinda walau kwa tofauti ya mabao mawili, 2-0, 3-1 ili isonge mbele. Kwa USM Alger ilivyo, matarajio ni kwamba watakwenda kupindua meza kibabe, lakini sio rahisi kihivyo, kwa sababu wanaweza kwenda Afadi au Plateau wakapaki basi mechi nzima, wakitoa sare yoyote wanasonga wao mbele, USM Alger inabaki. Kwa hiyo wanayo nafasi kubwa, lakini sio rahisi, hawana uhakika mkubwa kama hawa walioshinda kwenye mechi za ugenini, kama ilivyokuwa Zamalek, kama ilivyokuwa Simba, kama ilivyokuwa Esperance, kama ilivyokuwa Al Ahly. Nasibu ya kusonga mbele hatua ya makundi kwa wao iko chini kidogo kulinganisha na walioshinda ugenini, lakini tofauti ile ya bao moja inawapa nafasi. Wanaofuatia nafasi ya 9 kwa ubora ni Yanga ya Tanzania. Yanga wamefungwa na Silver Strikers, tunafahamu, kule nchini Malawi bao 1-0. Matarajio mechi ya tarehe 25 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, Yanga wapindue meza kwa ushindi wa tofauti walau wa mabao mawili kwenda juu, yani margin. Kwa sababu kama nilivyotoka kuelezea USM Alger, Yanga itatakiwa kushinda walau 2-0, 3-1 na zaidi, kwa maana kwamba tofauti ya mabao iwe zaidi ya mabao mawili endapo Silver Strikers watapata bao, lakini wakishinda mabao mawili basi kusiwe na bao lolote wanalopata Silver Strikers. Kwa hiyo tofauti ndo msingi kwamba margin iwe kuanzia mabao mawili kwenda juu, kwa sababu wakishinda 2-1 Yanga nje, matokeo ya jumla yatakuwa 2-2. Wakishinda 1-0 matokeo ya jumla yatakuwa 1-1, wataenda kwenye mikwaju ya penalty ambazo kwa kawaida huwa hazina mwenyewe. Kwa hiyo lazima washinde 2-0 au ushindi wowote wa tofauti ya mabao mawili ndipo wasonge mbele.
Nafasi kubwa wanao Yanga, lakini hailingani na kile walichokifanya Simba na wale wote walioshinda ugenini, kwa sababu wao nafasi kubwa yao ni zaidi zaidi kulinganisha na Yanga na USM Alger ambao watatakiwa kupindua meza kibabe. Wakiteleza sare yoyote nje, wakishinda kwa tofauti isiyokuwa ya mabao mawili kwenda juu nje. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini kuna timu ambazo kwenye matarajio yetu kwenye viwango vya ubora kwamba zilikuwa zikishinda zikiingia hatua ya makundi tunajua zinakwenda kuwa katika poti 3. Hapa tunazungumzia mwanzo tulikuwa tunazungumza pamoja na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas waliaga raundi ya kwanza, walitolewa na Power Dynamos ya Zambia, kwa hiyo hawamo. Lakini wapo Orlando Pirates. Hawa ndio katika timu zile ambazo ziko juu juu wamepata kichapo kwelikweli. Kumbuka zile 10 bora zile nilizokutajia, waliofungwa ni USM Alger, wamefungwa na Afad Plateau 1-0 wakiwa Ivory Coast, waliofungwa ni Yanga. Wengine wote ukiondoa RS Berkane na Pyramids ambazo zijacheza, wameshinda ugenini bila kujali kwamba walimiliki mpira ama la. Nadhani nimeeleka vizuri. Orlando Pirates wamepigwa 3-0 na St. Eloi Lupopo. Ni kwa sababu walipokwenda kucheza kule Kongo, miongoni mwa yaliyoathiri zinaweza kuwa sababu nyingi, lakini hawakuheshimu St. Eloi Lupopo kama walivyofanya Al Ahly kwa mfano walivyocheza dhidi ya Gonoa, kama walivyofanya Esperance walipocheza dhidi ya Rahimo, kwamba Esperance waliwaacha Rahimo wacheze mpira wakakabia chini, wakawa wanashambulia kwa kushtukiza. Al Ahly walimiliki sana mpira pale Burundi, lakini walikuwa muda wote wako imara kwenye eneo lao. Ile mipira michache wanaipata Igonoa isiende kuwadhuru. Ndio namna ya kucheza kikubwa kulingana na mpango kazi wa mechi, kulingana na mpinzani anavyocheza, ili mwisho wa siku upate matokeo mazuri hasa katika hatua za mtoano. Sasa Orlando walijiachia sana, wakajikuta wamepigwa 3-0. Sasa wana kazi ya ziada. Wao kazi yao ni nzito zaidi, kwa sababu watatakiwa kwao wasiruhusu bao, lakini wafunge mabao kuanzia 4. Kwa sababu wakifunga 4 alafu wakiruhusu bao washatoka 4-1, maana yake matokeo ya jumla yatakuwa 4-4. Tofauti faida ya bao la ugenini itawabeba St. Eloi Lupopo. Kwa hiyo lazima washinde 4-0. Kama ni tofauti ya mabao 4, kama wakifunga bao St. Eloi Lupopo watatakiwa wafunge mabao 5, sababu itakuwa 5-1 ndipo wasonge mbele. Ni kazi nzito kwelikweli. Wakifanya mchezo wanangolewa, lakini nafasi wanayo kwa sababu wanaenda kucheza kwao. Ishatokea kwa Yanga, ingawa ilikuwa hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad 23-24, walifungwa 3-0 kule Algeria kwa Mkapa, wakawafunga CR Belouizdad 4-0 kama tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu inawezekana, ila Orlando wana kazi nzito kwa sababu margin ni kubwa. Lakini wengine katika hili kundi ambalo wanapaswa kuwa poti 3 tunahitaja Petro Atletico. Petro Atletico wameshinda 2-0 dhidi ya Stade Abidjan ya Ivory Coast, wametanguliza mguu kwa sababu wakienda kucheza kwao mechi haijaisha, bado wana kazi, lakini sio kazi nzito kulinganisha na wale ambao wamefungwa wakiwa ugenini. Nyingine kwenye kundi hili kuna MC Alger. MC Alger wao wamepata sare tena ya mabao 1-1 dhidi ya Colombe ya kule nchini Kameruni. MC Alger hivi sasa ikiwa chini ya Rulani Mokwena ina kazi nafuu kulinganisha na kazi walionayo kama Yanga, kazi walionayo kama USM Alger, kazi walionayo kama Orlando ambao ni kazi nzito zaidi, kwa sababu kupata sare ya mabao ugenini maana watahitaji hata bila bila kwenye mechi ya marudiano kule Algeria ili wasonge mbele, lakini ushindi wowote watasonga mbele. Wakipata sare ya mabao ndo utata, kwa sababu wakipata 1-1 ni mikwaju ya penalty. Ikiwa sare ya zaidi ya bao moja watatoka wao, badala yake Colombia Cameroon ndio itakayosonga mbele. Nimejaribu kutajia tu baadhi. JS Kabylie wameshinda 3-0, lakini timu nyingine hii JS Kabylie sasa ni pot 4, haiko pot 3. Pot 3 nyingine ni FAR Rabat ambao wao wametoa 1-1 na Horoya ya Guinea. Nao ni kama wana nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele, itategemea watakavyochanga karata zao kwenye mechi za nyumbani. Nimejaribu kutaja timu nyingi kuonyesha hizi za viwango vya ubora juu zimepata matokeo gani ugenini. Simba ilichopata ni ushindi mnono, ushindi wa kishindo. Ni wao wana nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele kama ilivyo Mamelodi Sundowns iliyoshinda mabao 5, lakini na nyingine ambazo zimeshinda ugenini, ila kwa sababu ushindi wao mabao 3 umewafanya wawe na nafasi kubwa zaidi. Ni ishara kwamba Simba ni miongoni mwa timu kubwa. Sasa wathibitishe hilo kwenye mechi ya marudiano kwa kuhakikisha wanapata matokeo yanayohitajika, ushindi ama sare yoyote, ama wakifungwa isivuke mabao mawili, tofauti ya mabao, ili mwisho wa siku waende hatua makundi, waendeleze kile ambacho wamekifanya katika misimu yote kuanzia 2018 19, ukiondoa msimu 2019 2020. Alimradi tu wachukue tahadhari kwamba Mechi haijaisha mpaka iishe. Kama wao walishinda ugenini 3-0, wapinzani wao wanaweza wakapindua meza kibabe ikiwa watacheza kwa dharau, kwa kuona kana kwamba mechi imeisha. La hasha, wao ni wazoefu kwenye mechi hizi, naamini watakaza na kucheza kana kwamba mechi ndio kwanza inaanza kuchezwa, ili wawape furaha wana Simba, wawape furaha wa Tanzania kwa kwenda katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2025 2026.
Bila shaka Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data, nimekuelewa vizuri na bila shaka mtazamaji wangu atakuwa amefahamu vizuri.
Shukran jazilan.
Yes, huyo ni Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data, na amezungumza hapo, umesikia nilimuuliza ushindi wa Simba unaonyesha taswira gani sasa kwenye CAF Champions League. Amesema kwamba Simba wanaonyesha ukubwa wao na ameweza kudadavua vilabu vingine vimecheza kikubwa ambavyo vipo katika renki za CAF, vile vilabu vikubwa vya juu, Simba pia ikiwemo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates za kisoka. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Stan, ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon natupa udhamini mkubwa sana, na karibu sana katika saluni hizi kwa ajili kupata huduma bora, huduma ya kunyoa, lakini pia huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanafanya scrub, pedicure, manicure na huduma nyingi sana ambazo utazifurahia siku ya leo. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika tawi la Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, au Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni, Mtoni kwa Azizi Ali, na pia wanapatikana tawi jipya limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram kwa ajili ujionee huduma zinavyotolewa, wateja wakipendeza kupitia @officialjrmtita_unisex, na kule Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. J&R Mtita Unisex Saloon nimekutajia hapo. Pia unaweza kuweka oda kupitia hizo platform ambazo nimekutajia kwenye Instagram pale, unaweza ukaweka oda yako, kuna linki au unaweza kuingia DM, unaweza kuweka oda kwa wale ambao wana maharusi, wale ambao wana shule, unaweza ukapatiwa huduma bora kabisa na ukaweza kufurahia. Mimi naitwa Abu Ali, once again nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo Stanley anahakikisha picha angavu kabisa, nikiwa na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.